Habari zenu, bila shaka mko wazima, hamjambo. Leo nataka tujenge mwili na Fountain of Life. Kwanza kabisa kabla sijawaambia kuhusu Fountain of Life, hebu tuangalie mwili unajengwaje. Kikawaida kwenye sahani zetu tunatakiwa tuwe na mlo kama hivyo unavyoona. Ule matunda, ule mboga za majani, ule protini inayotoka kwenye maziwa, jibini na mafuta, sukari, nyama, samaki, maharage, pamoja na wanga, viazi, sijui, mikate, makaroni na vinginevyo. Na ukiangalia 30% inatoka kwenye wanga, 20% kwenye matunda, 25% kwenye mboga mboga, 10% kwenye maziwa, maziwa lala, jibini, 5% kwenye sukari na mafuta, 10% kwenye protini, samaki, maharage na mayai. Hii ndio sahani ambayo mtu unatakiwa ule, na ule hii sahani iwe kamilifu kwa sababu uweze kujenga mwili. Maana ya kujenga mwili sio kujenga kusudi unenepe au iweje, ni kujenga virutubisho vya mwili mwako, yani ujenge seli zako, na ukila vizuri, matokeo yake ni kwamba wewe utakuwa na afya, na ni kinga yako ya mwili itakuwa ni kubwa na nzuri, itaweza kupambana na maradhi. Ngozi yako itapendeza, nywele zitapendeza, utakuwa na nguvu, utakuwa huna mambo ya uchovu uchovu. Na mnaona sasa hivi haya maradhi yanayoingia, hasa ili gonjwa kubwa ambalo linatusumbua watu wote ni la COVID, ni kutoka na watu wengi tunashindwa kupambana nalo, ni kutokana na kwamba tabia zetu za kula sio nzuri, na hata tukila hatuli vitu sahihi. Siku hizi mambo ya maendeleo yamebadilisha, yani yamebadilisha hata wakulima. Siku hizi wakulima wanalima mambo ya kisasa, vitu vya organic kama vile walivyokuwa kila babu zetu na bibi zetu. Siku hizi ni vya vichache au vikiwepo ni ghali sana, mtu wa maisha ya kawaida hawezi kuvimudu. Au mboga mboga unakuta na matunda, mimea yote kwa kifupi inamwagiliwa madawa, ambayo madawa haya ni makali, yanaua wadudu, lakini yanaua na virutubisho vya kwenye hiyo mimea. Wanyama wetu pia kama kuku wanapewa madawa, yani ili mradi vurugu. Kwa kweli milo ya sasa hivi imekuwa ni mtihani. Kwa hiyo mtu hata ukilaje unakuta hauli, unakula tu usife, lakini sio kama unakula kujenga mwili. Na hilo ndo tatizo ambalo linatokea kwamba tunakuwa watu wengi kinga zetu za mwili zimeshuka. Hata ukiugua mafua kidogo tu, lakini wewe yanakulaza chini. Ukiugua sijui nini unakulaza chini. Na isitoshe tunapenda kunywa sana madawa kuliko kula vizuri tunavyotakiwa kula. Sasa nataka niwatambulishe kwenye Fountain of Life. Fountain of Life ni kirutubisho cha aina ya kimiminika kinachotokana na mti unaoitwa Norwegian spruce. Mti huu unaota kwenye nchi za baridi kama Canada, Norway, na ni mti ambao una maisha marefu sana, ambao mti huu una sifa ya kutougua wala kutovamiwa na wadudu wala kuwa na magonjwa yoyote. Wenyewe unakaa wa kijani siku 365 kwa mwaka mzima. Unaweza ukautafuta kwenye mtandao ukagoogle. Siku hizi tuna Google, Google inaonyesha kila kitu. Ukigoogle Norwegian spruce utaona. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba kwa kutumia teknolojia wanatoa extract, yani wanafyonza majimaji yaliyoko kwenye huo mti, ambao maji hayo yana kitu kinaitwa lignans, ambayo lignans ni plant antioxidant, ambayo ni kirutubisho ambacho tunatakiwa tukipate kutokana kwenye mimea, ambayo ni vyakula tunavyotakiwa tule kwa wingi vijenge miili yetu. Sasa ukinywa Fountain of Life au ukila vyakula vyenye plant antioxidant kwa wingi ukajenga mwili wako, utapata faida gani? Utaweza, kwa wanaume inasaidia kuzuia maradhi yani kama ya tezi dume, kujenga afya ya kiume, kwa mfano nguvu za kiume, muonekano, Yaani mtu unakuwa na nywele kama zilikuwa zinaanza kunyonyoka bila mpangilio, zinaota vizuri, ngozi yako inapendeza, kumbukumbu kwenye ubongo kwa watu wote, si wanaume tu hapa. Kuwa na kinga nzuri ya mwili ambayo inaweza ikapambana na maradhi mengi tofauti, ikiwepo hii COVID ambayo tunapambana nayo. Unajua hata kama ukichoma sindano ya kinga ambayo ni nzuri, hii chanjo tunayotakiwa tuchome ni nzuri, lakini vile vile kwenye mwili wako unatakiwa mwili uwe na kinga, uwe na rutuba. Kupata usingizi mzuri. Watu wengi wanashindwa kulala vizuri kutokana na mwili maumivu. Mtu anaumwa maumivu mgongo, kiuno, anapewa madawa na daktari haponi, dozi haziishi, kila akimaliza dozi bado anapewa nyingine. Anaweka sumu tu kwenye mwili wake, lakini hamna mbinu ya kuitoa hiyo sumu. Hii plant antioxidant au lignans zinasafisha sumu mwilini, ambazo hizo sumu au cells zikifa zikifanya mkusanyiko ndo matokeo ya makansa ambayo tunaona siku hizi kansa imekuwa nyingi. Watu visukari havituishi, hata unakunywa dawa za sukari, sukari haipungui, yani iko juu. Lakini ukijenga mwili wako ukiwa una rutuba, ukinywa dawa ulizoandikiwa na daktari wako, mambo yanakaa sawa. Kwa mfano, kuna watu ambao ni wananenepa, sio kwa sababu wanakula sana, lakini ni kwa sababu mwili wao, ndani ya mwili wao, mashine ya mwili haisagi vizuri, yani haijui kutenganisha kipi kitoke, kipi kibaki. Ndio maana unakuta tuna cholesterol mengi kila siku, mtu ana makolesterol, madawa ya makolesterol hayaishi. Wanawake hedhi, watoto mabinti wakina mama wanakuwa na maumivu ya hedhi, mizunguko ya hedhi yao haikai vizuri, menopause ikianza inawasumbua, uzazi, mirija ya uzazi na vitu kama hivyo, nywele hazipendezi, kila siku mtu unabadilisha mafuta ya nywele tofauti, ngozi, kucha, ugonjwa wa moyo na mengine mengi. Ukinywa hii Fountain of Life itakusaidia wewe uweze kurutubisha vitu vyote vilivyoko mwilini mwako. Ni kwa sababu Fountain of Life inafanya kazi kuanzia na cells zako ambazo zitajenga virutubisho, antibodies, na mwili wako, ngozi yako itaanza kupendeza. Ni matone 10 tu unayotakiwa unywe kwa siku. Kwa maelezo zaidi ya kujipatia Fountain of Life kwa afya yako, tuma message ya WhatsApp kwenye namba jumlisha 1647 447 4817 au kwenye jumlisha 255 621 000 389. Asanteni na karibuni.